So my name is Dennis Mayosi Mongai from I4C the Band, and this is Small Circle with I4C the Band. And I have my brother here, Rafo. Tuambie kitu.
Rafo, so me I go by the name Raphael. Ni introduce zingine? Raphael Karanja. Yeah, na I'm also a member kwa I4C the Band. Yeah.
Okay. So this Small Circle with I4C the Band, hii idea tulikam nayo, it's a platform where wasanii wanakam, alafu they just discuss the challenges zenye wana face kwa mziki. Kwanza saa hii venye kuna pandemic. Like, so pia sisi I4C tukafikiria tukaona pia sisi tunaweza pia share, maybe we can motivate someone, ama maybe at least pia wase wajue, wakuwe aware pia wasanii wengine place ingine wanapitia nini. So we want to share vitu pia sisi tumekuwa tukipitia kwa hii pandemic. So ndugu yangu, hebu niambie kwa hii pandemic vitu gani imekuwa zikihappen?
Mi kitu ya kwanza. Hii pandemic positively imeni impact sana. Kitu ya kwanza mi sikuwahi jua kama naweza kuwa mkulima. Nimelima nyanya last year. Nyanya na dania. Nimelima hizo vitu.
Hiyo line ni kali wasanii. Sikuwahi jua nimekuwa mkulima, nimelima nyanya. Safi sana.
Uh-huh. Yeah.
Alafu
So another thing at least imenifanya, okay, personally au musically pia imenifanya ni grow sana. Kuna parts zingine za music zenye sikuwa najua, so at least imenipatia hiyo time. Unajua tulikuwa na a lot of time, at least tumepata ku discover new things and everything.
yeah.
Ilikuwa na a lot of time ya kujua stuff mob.
Yeah. Kweli.
Yeah, so maybe wewe imekuimpact aje positively?
So pia mi naweza sema imeni impact vizuri sana positively, kwa sababu hii time venye wasi walikuwa watu wametinga chuo, nilipata ma clients kadhaa, nikawatoi na wafunza guitar, at least na engage na wafunza mziki. Alafu pia imenipatia time poa pia ya kujipanga. Unaweza kumbuka tumeandika andika mangoma mingi sana, si ndio, last year. Alafu pia tumejiengage kwa ma project fulani, kama kuna hii project, hii ngoma tu lazima tungewachapia. Hii ni Brandon, big up sana. Hii ngoma alitupatia challenge ya corona, akiambia wasee tunawe mikono, tuvae mask nini, si ndio?
And the same things zina apply tu saa hizi.
Na mpaka saa hii. So ningependa pia wasee wasikie hii ngoma, na najua pia wewe kama huja take hizi vitu serious, ni poa pia wewe.
Ziko real, si story tena.
Manze. Najua ni kunoma vinoma na tumejaa na uoga uoga, lakini nakuomba usikate tamaa. Mimi navaa
Navaa nijilinde, navaa nikulinde pia.
nakaa ndani,
Na kaa ndani nijilinde, kaa ndani nikulinde pia.
navaa
Navaa nijilinde, navaa nikulinde pia.
nakaa ndani.
Kaa ndani ujilinde, kaa ndani unilinde pia.
Shida zote zimeletwa na corona, sasa kafi na uchumi imezorota, ila tunajililia na kulilia. Mimi navaa
Navaa nijilinde, navaa nikulinde pia.
navaa nikulinde pia, nakaa ndani,
Kaa ndani nijilinde, kaa ndani nikulinde pia.
nakaa ndani nikulinde pia, navaa
Navaa nijilinde, navaa nikulinde pia.
nakaa ndani,
Kaa ndani ujilinde, kaa ndani unilinde pia.
navaa
Navaa nijilinde, navaa nikulinde pia.
nakaa ndani.
Kaa ndani ujilinde, kaa ndani unilinde pia.
Wash your hands, wash your hands, osha mikono, osha mikono. Alafu anyway wasee, so kaa ndani ujilinde na unilinde mimi. Usikae ndani juu ya makarao, usivae mask juu ya makarao bana.
Manze, ukikaa ndani by the way, you are taking care of yourself na pia mimi unanilinda cause there's no way tutapatana mahali. So manze, hii COVID si ya gava, si ndio?
So manze, hata kama mimi naweza sema, hata kama tunaongelea vitu positive, by the way mi kuna wase wamegenya manze, kuna wase wamepass na imeniuma sana, imeni affect.
Manze, unajua last year sasa ilikuwa nasema, walikuwa washinda wakiulizana ati Wewe kuna mtu unajua mwenye amekufa na corona? Hakuna mtu.
Hakuna.
But saa hizi place imefika, kuna mahali umesikia msee mwenye unajua ameguzwa na hii kitu.
Sahii hakuna msee ana msee mwenye anaweza kuwa ki.
Si ndio? So
So ni kubaya wasee, tujiprotect, si ndio?
there's nowhere the whole world inaweza kuwa ikifake the same thing.
Alafu sasa unajua sasa kama wasanii, unless sasa maybe tuungane, si ndio? Tuungane ndo at least to discuss vitu kaa hizi. So hii small circle, maybe pale kwa comment unaweza comment, maybe unaweza taka next time to invite nani favorite artist wako, ama pia we ni msanii na unaweza taka pia we kushare na watu wengine maybe kitu umekuwa ukipitia, si ndio? So platform kama hii ndo tuna kuengage, na pia tunaweza wafanyia ile ngoma
Ngoma gani hiyo?
tupendane. Unajua wasanii
Manze tupendane. Hawezi kama hapa kaa tupendane, si ndio?
ni kweli. So wasanii tunafaa kuungana, at least vitu kaa hizi tunaziongelea, tuna motivate msee mahali na pia tuna inspire wasee wengine. So kuna hii song inaitwa Tupendane, na ni tupendane sisi kama wasanii. Unajua sisi ndo like art, tuna speak one language, si ndio? So sisi kama artist tukiungana pamoja, like tutakuwa tunaongelesha wasee wengi sana worldwide. So tukipendana, like tukue pamoja, tuko na harmony. Juu pia sisi inasemekanaga usanii ni kioo cha jamii.
Cha jamii, yeah.
So sasa kama wasanii tukiungana tutaenda far.
Sana sana.
Tuta make step. So this is Tupendane.
Isikue ni kushindana. We do your thing, I do my thing. Tana huko mbele.
Ndio hiyo. Mapenzi hayana ukabila na basi mwacha mila ni mtumwa. Umoja huleta nguvu, tukitengana tutakuwa wadhaifu. Tuungane pamoja wasanii, kwani sisi ni kioo cha jamii. Upendo ndiyo lengo letu, tukilegeza lazima tutafeli. Nane, tumalize utengano na tupendane, ili tuweze ona kesho. Na tupendane, tumalize utengano na tupendane, ili tuweze ona kesho.
Mbona ukabila unatutawala, vita nazo za tuongoza, mbona siasa za tutongoza, kila siku ni matanga.
Jamani, uzalendo tuliweka wapi? Jamani, uzalendo tuliweka wapi? Jamani, uzalendo tuliweka wapi? Na tupendane, tumalize utengano na tupendane, ili tuweze ona kesho. Na tupendane, tumalize utengano na tupendane, ili tuweze ona kesho. Tupendane, tusaidiane, tuelimishane, baadaye tukuzane. Tupendane, tusaidiane, tuelimishane, baadaye tukuzane. Again. Tupendane, tusaidiane, tuelimishane, baadaye tukuzane. Na tupendane, tumalize utengano na tupendane, ili tuweze ona kesho.
Tupendane.
Ananipenda, Nampenda, ananipenda, na mimi nampenda, ah. Oh la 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 la, nina furaha moyoni mwangu. Oh la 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 la, nina ushuhuda rohoni mwangu. Huyu Yesu akaniokoa, akanikomboa, akanifariji. Huyu Yesu akaniinua, akanirehemu, akanibariki. Nina hisia moyoni mwangu kwamba yeye ananipenda. Nina hakika nafsi yangu kwa kweli nampenda, ananipenda, na mimi nampenda, ananipenda, na mimi nampenda, ah.
Na by the way, apart from kuwa impacted positively na hii kitu, so there's another thing yenye tumekam kujua, cause kuna issue imekuwa ikirise sana manzee, mavijana wamekuwa wakijiua. Kitambo tulikuwa tunajua ati depression ilikuwa ya madem peke yake, but siku hizi imepanda, unapata pia watu wengi wana vijana wengi wanajiua.
By the way, history ya corona, unajua wase wengi walichujwa mawera, hata si story tu vijana, pia wazae. Msee labda ako na family, ako na loans, amechujwa wera, unaona. So all of a sudden wanaitwago aje hawa ma professionals wa nini? Wa hizi kuongelea hizi vitu mental disorder, wanaitangwa aje? Psychologists ama ni hao wasee. So akakaa wameongelea hizi vitu sana, si ndio? At least hata msee mwenye yako anajua kuhusu mambo za depression. At least sahii hakuna msee hana hiyo idea, unaona? Na mimi naweza sema kuna venye tu pia ime tu impact through kuongelewa. Unajua kitu kiongelewa sana hata kai kuhusu utajipata pia umeisikiza na umejua. So naweza sema pia kuna venye tu pia corona imetuokolea hiyo part juu, yeah, juu.
Yeah. Juu yeah. Tumejua si tufai kuangalia tu the normal health, ati the physical health, hadi mental health inafaa tuangalie sana cause pia inaua.
Yeah. Alafu pia mi naweza suggest, niko na suggestion. So wase kwa field ya art, kama we ni msanii ama we ni writer, unaandika ma script, we ni actor nini, like usikae hapo hivo ama usikae na msee hapo hivo mtaani na unajua msee ako depressed na haubongi. Hii kitu ongeeni through music, through acting, through yani ukiitoa manze
Through art, hata kuchora by the way you can express yourself.
ina nini, tafuta tu kitu yenye utafanya kuondoa hizi shughuli juu wenyewe ukijinyamazia ndo inakuharm.
Easy.
Na pia platform kama hii maybe umekuwa, maybe we ni tutaita ambassador wa hizo vitu.
Jinyamazie hapo nyumbani.
So maybe pia ulikuwa uko affected na hiyo shughuli na unaweza taka maybe kushare na wasee kuambia. So pia hii platform ni yako, unaweza panga tu alafu unakaa. So unaweza comment tu hapo hivyo chini.
Feel free.
At least tu encourageane, si ndio?
Jisikie ukiwa free.
Ndio maana tuko na hii program, si ndio? Na kitu ya muhimu kwanza ni Mungu, Mungu mbele. Make sure una remember Mungu by the way tu.
Na kila kitu itakuwa fiti.
By the way tu kuambia I4C inamaanisha Invented for Christ. So hii band yetu ni it's a gospel band na tunatambua Mungu sana.
Yeah. Sana.
That's why tuko na hii mradi. So make sure una talk to God na unamuomba tu, atakuguide na atakupatia strength, si ndio? Yeah, juu.
Usikonde peke yako, share. Yeah.
Na so tutawapigia ngoma moja ya ito Tamati.
Tamatisho.
Tamati. Alama ya kinukuu.
Tamatisho. Ndio hiyo. So hapa tunamaliza na God, si ndio? Yenyewe God ndo strong tower yetu, si ndio hiyo?
Yeah.
So this song ni inaitwa Strong Tower na hebu elezea kuhusu hii ngoma tu wakujue.
As in inaitwa Strong Tower. So ukiweka Yesu akuwe kama strong tower yako, something like a pillar, as in kila kitu itakuwa fiti. Cause power yote ina belong kwake, everything. So wacha Yesu akuwe tower yako. Your name is a strong tower, Jesus. To you belong all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. Your name is a strong tower, Jesus. To you belong all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. Your name is a strong tower, Jesus. To you belong all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. When we call on the name of Jesus, He will come and make a way. When we call on the name of Jesus, every knee must bow. Your name is a strong tower, Jesus. To you belong all power, Jesus. Whenever I call your name, you make a way. Your name is a strong tower, Jesus.
So subscribe to our pages. Sisi kama I4C, si ndio?
I4C.
So I4C the band. So ni I letter I alafu number 4 alafu C. So kwa IG ni I4C venye nimeelezea _the_band, sawa. Alafu kwa Facebook I4C the band na pia YouTube ni I4C the band.
I4C the band.
So feel free kucomment hapo hivyo chini. Idea yote unaweza taka maybe to discuss, kitu yote imekubamba, kitu yote ina affect society sana sana positively. Hatutaki tena hapa tena tulete depression, si ndio? Kitu ina affect positively pia hapo feel free kututag, si ndio? Tuko kimoja, shinde fiti, have a good evening. Tuonane next week, si ndio? Safi sana.